Umoja, ya kutembea pamoja, ambayo ni mwaliko wa kushinda njia zinazofanana lakini ambazo hazikutani kamwe. Amesema hayo Baba Mtakatifu Francisko alipokutana Jumamosi tarehe 18 Februari 2023 katika ukumbi mpya wa Sinodi mjini Vatikani marais na wawakilishi wa tume za walei wa mabaraza ya maaskofu ulimwenguni ambao wameshiriki kongamano la kimataifa lililoandaliwa na Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha lililofunguliwa tarehe 16 Februari. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Francisko katika hotuba yake amebainisha kuwa ili kufanya hivyo kuna haja ya kuwathamini walei ambao haitegemei mambo mapya ya kitaalimungu bali inategemea maono sahihi ya kanisa, yale ya kanisa kama watu wa Mungu, ambalo walei ni sehemu kamili ya sifa pamoja na wahudumu waliowekwa wakfu. Kwa upande wa Baba Mtakatifu ametoa mwaliko kwa washiriki takribani 200 walioshiriki ili kurejesha umuhimu wa kikanisa ambalo linaweka msisitizo juu ya umoja na sio utengano, ambapo mlei sio asiye na dini lakini aliyebatizwa, na neno la mwanafunzi ndugu kama lilivyotumika katika Agano Jipya kwa wote wahudumu, waamini na waliowekwa wakfu. Kwa hiyo katika hotuba hiyo amesisitiza na kuwakumbusha wale waliohudhuria kongamano hilo kwamba bado kuna mchakato wa njia ndefu ya kanisa ili liweze kuishi kama mwili, kama watu wa kweli, lakini ni Mungu anayeonyesha njia ya kufuata mbele ya ile ya kuishi kwa bidii zaidi na kwa uthabiti zaidi katika umoja. Kwa maana hiyo, askofu wa Roma alizungumza juu ya njia nyingine zinazofanana na ambazo hazikutani kamwe na ambazo tunaitwa kuzishinda. Njia hizo ni makasisi waliojitenga na walei, watawa waliotengana na makleri na waamini, imani ya kiakili kwa baadhi ya wasomi waliojitenga na ibada za imani za watu wengi, Kuria Romana iliyojitenga na makanisa mahalia, maaskofu waliojitenga na mapadre, vijana waliojitenga na wazee, wanandoa na familia kushiriki kidogo katika maisha ya jumuiya, harakati za kikanisa za kikarismatiki zilizotengana na parokia na mengine mengi. Hicho ndicho kishawishi kizito zaidi kwa sasa, Papa Francisko amesisitiza. Aidha, katika hotuba yake alisisitiza jinsi gani watu wote wa Mungu wameunganishwa na imani moja. Kwa hiyo wao sio aina ya vyama vya watu au vya wasomi, lakini ni watu waamini watakatifu wa Mungu ambao wanauishwa na utakaso sawa na mwelekeo ili kuelekea utume ule ule wa kutangaza upendo wa huruma ya Mungu Baba. Kipengele hicho cha mwisho cha kuunganishwa katika utume ndicho chenye maamuzi stahiki, ambapo sinodi inapata chimbuko na dhamira yake kuu katika utume. Hapo unazaliwa utume na ukuelekezwa katika utume. Kwa dhati, kushirikisha utume unawaleta karibu wachungaji na walei zaidi. Huzaliwa muungano wa nia, hudhihirisha ukamilishano wa karama mbalimbali, na kwa hiyo kuamsha kwa kila mtu shauku ya kutembea pamoja. Mifano haikukosekana kuanzia na ya Kristo hadi kufikia Mtakatifu Paulo. Na tena katika wakati mkuu wa uzinduzi wa kimisionari wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisko amesema tunaiona kwa Yesu mwenyewe ambaye alizungukwa tangu mwanzo na kundi la wanafunzi wanaume na wanawake na kuishi huduma yake hadharani pamoja nao. Kamwe hakuwa peke yake. Na alipowatuma tenashara kutangaza ufalme wa Mungu, aliwatuma wawili wawili. Kwa hiyo amesema tunaona jambo lile lile kwa Mtakatifu Paulo ambaye alihubiri daima pamoja na washirika wake, hata walei na wanandoa. Yeye hakuwa peke yake, na ndiyo ilivyo katika nyakati za upyaisho na ari ya kimisionari katika historia ya kanisa, kwani walikuwepo pamoja na wachungaji na waamini walei pamoja. Hawakuwa wamejitenga binafsi, bali walikuwa watu wanaoinjilisha, watu watakatifu wa Mungu. Mara baada ya kukumbuka umuhimu wa malezi ya walei, Baba Mtakatifu Francisko amesema umuhimu kwa uwajibikaji wa kuishi, mradi tu sio wa kisomi, kikomo cha mawazo ya kinadharia, lakini kwa njia ya matendo pia. Kwa njia hiyo ametoa mwaliko kwa kila mtu kurejesha maana ya umuhimu wa kikanisa kama ilivyokuwa katika karne ya kwanza, ambamo kila kitu kiliunganishwa kuwa wema wa Kristo, na hivyo kuweza kushinda maono ya kisosiolojia ambayo hutofautisha tabaka za kijamii na safu za kijamii, na ambayo hatimaye hutegemea nguvu iliyopewa kila tabaka. Vilevile mkazo huo lazima uwekwe kwenye umoja na usio utengano. Mlei kwa kuwa sio aliyewekwa wakfu wa daraja na sio mtawa, anapaswa kuchukuliwa kama mtu aliyebatizwa, kama mshiriki wa watu watakatifu wa Mungu. Ni sakramenti inayofungua milango yote. Katika Agano Jipya neno mlei halionekani, lakini kuna mazungumzo ya waamini, wanafunzi, ndugu, watakatifu, ambayo ni maneno yanayotumika kwa sasa kwa kila mtu, kwamba walei, waamini na wahudumu waliowekwa wakfu wa daraja. Mawazo ya Baba Mtakatifu Francisko akiendelea na hotuba yake yaligeukia waraka wa kanisa la Laodikia, wakati Yesu aliposema, tazama niko mlangoni na ninabisha, lakini akasema, Leo hii kuna mchezo wa kushangaza wa kanisa kwamba Yesu anaendelea kubisha mlango, lakini kutoka ndani. Kwa nini tusimwache atoke nje? Mara nyingi kanisa linafungwa, haliwezi kumtoa Bwana. Bwana alikuja kwa ajili ya utume na anataka sisi tuwe wamisionari. Inahitajika ushirikiano mkubwa zaidi, ambapo Baba Mtakatifu Francisko amesema jukumu hilo la ushirikiano lililofanywa na uzoefu kati ya wachungaji na walei litaruhusu kweli kweli kushinda migawanyiko, hofu na tofauti zinazofanana. Kwa upande wa Baba Mtakatifu Francisko amebainisha sasa ni wakati wa wachungaji na walei kutembea pamoja katika kila eneo la kanisa na kila sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo wito wa kuthamini zaidi walei kwa mawazo maalum kwa ajili ya wanawake, ambapo amesema waamini walei sio wageni katika kanisa kwa sababu wako nyumbani. Kwa hivyo wameitwa kutunza nyumba zao wenyewe. Walei zaidi, wanawake wote wathaminiwe zaidi katika ujuzi wao na karama zao za kibinadamu na kiroho kwa maisha ya parokia na majimbo. Wanaweza kuleta utangazaji wa Injili kwa lugha yao ya kila siku, wakijihusisha na aina mbalimbali za mahubiri. Wanaweza kushirikiana na mapadre kufunda watoto na vijana, kusaidia wachumba kujiandaa kwa ajili ya ndoa na kuwasindikiza wanandoa katika maisha ya ndoa na familia. Wanapaswa kushauriwa kila wakati, wakati wa kuandaa mipango mipya ya kichungaji na katika kila ngazi, kikanda, kitaifa na ulimwengu mzima. Ni lazima wapewe sauti katika mabaraza ya kichungaji ya makanisa mahalia. Ni lazima wawepo katika ofisi za majimbo. Wanaweza kusaidia katika usindikizaji wa kiroho wa walei wengine na pia kutoa mchango wao katika malezi ya waseminari na ya watawa. Akiendelea, Papa Francisko amekumbuka swali ambalo aliulizwa, yaani ikiwa mlei anaweza kuwa kiongozi wa kiroho. Jibu lake ni kwamba ni karama ya walei, siyo ya kikuani. Inategemea kama Bwana atakuwa amempatia uwezo wa kufanya hivyo. Hivyo umuhimu wa wajibu wa walei pia katika mazingira ya kiulimwengu. Kwa hiyo Papa amesisitiza kuwa pamoja na wachungaji lazima watoe ushuhuda wa Kikristo katika mazingira wanamoishi ya ulimwengu, kwa mfano ulimwengu wa kazi, utamaduni, siasa, sanaa na mawasiliano ya kijamii. Na hatimaye onyo kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko ni lile la kuwaomba walei wasiingilie hali ya ukasisi, na hasa wale walioidhinishwa. Wakati mwingine wanaweza kuwa wadudu katika kanisa.